Wakati mwingine tunakutana kupitia Storm hapa hapa, na kikubwa ambacho waga tunakifanya siku zote ni kuhakikisha tunakupatia madini ambayo yanahusiana na masuala mazima ya fashion industry hapa nchini kwetu Tanzania, na mbele mbele huko kidogo vinakuwa vinakwendaje, tuna compare vitu ili mambo yaweze kuenda fresh kabisa. Na leo tumepata bahati ya kuwa na Ben Breaker. Ben Breaker, kidogo tu nikupe info yake ni kwamba uweze kumfahamu yeye ni alikuwa dancer, akaona kama vile kwenye udansa kuna vitu fulani ambavyo viendi sawa, akabidi aingie kwenye ulimwengu wa mitindo nchini Tanzania, na kwa sasa hivi anafanya vizuri sana na ameweza kuchukua awards tofauti tofauti Bongo na nje ya Bongo. Akaamua kuingia kwenye fashion industry hapa nchini Tanzania na kuweza kuiwakilisha bendera ya Tanzania vizuri kabisa. Nazungumzia ameweza kuchukua awards tofauti tofauti Nigeria pamoja na Tanzania, na sasa hivi amekuwa kwenye minong'ono ya watu wengi sana akizungumziwa. So karibu uweze kupata nafasi ya kuweza kufahamu vitu vingi sana vizuri kutoka kwake. Ben, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje mzee?
Kwema, mzuka kabisa.
Da, mzuka kabisa mzee baba.
Watu wengi wanasema unapata kiki kupitia mgongo wa Kalisa. Yaani Kalisa ndo amekuwa anakufanya wewe, anakulift up.
No, never. Kutokana nini? Like Kalisa ukiangalia alivyojulikana, watu wengi wamemjua baada ya kutoka na Wema. Si ndio hivyo? Ila Ben Breaker mimi nimejulikana kutokana na kazi zangu. Umeona? Nashinda tuzo, nimeshinda tuzo ya TZ Star Awards 2016, nikanominatiwa tuzo za Brand Stars and Fashion Awards za Uganda, nikaja nikashinda tuzo Nigeria ya African Emerging Model of the Year kwenye African Entertainment Legend Awards, nikanominatiwa tuzo ya Swahili Fashion Week mwaka huu tena nimenominatiwa tuzo ya Nigeria. Kwa hiyo mimi najulikana kupitia kazi, lakini wao wengine hao wanajulikana kupitia skendo skendo. Kwa hiyo like sisemi kwamba naweza nikapata kiki kutokana na mtu yoyote, maana sijai kutafuta kiki. Kazi zangu ndo zinaongea, ndo zinafanya Ben Breaker anajulikana na anafanya mambo makubwa.
Kwa hiyo unahisi wewe tuzo ndo ambazo zinafanya mtu awe juu zaidi, au tuzo zinafanya mtu aonekane anafanya kazi nzuri?
Tuzo ni moja ya appreciation, sio tu tuzo peke yake. Ukiangalia kama mimi Ben Breaker, ukiangalia modeling naofanya na mamodo wengine wote ni tofauti. Mimi nafanya modeling kwa ajili ya kuelimisha jamii pia, napiga picha za ujumbe. Juzi nimetoa picha kuhusu mambo ya athari za uvutaji wa sigara, nishapiga picha kuhusu mambo ya kufanya kazi naonekana sukuma mkokoteni, nishapiga picha kuhusu utumwa wa Libya, nishapiga picha kuhusu umuhimu wa kilimo nchini, nishapiga picha nyingi za ujumbe, umeona. Lakini ukiangalia mamodels wengine, they get nothing ya kuipa society, kwamba jamii ikufuatilie wewe kwa kitu gani unachoifaidisha. Lakini mimi watu wananifuatilia kutokana na wana gain something from me. Yaani mimi nabadilisha industry ya modeling. Kiukweli hamna model ambaye ameweza kubadilisha industry au kufanya vitu vya kufanya modeling iheshimike kama mimi. Mimi nimefanya modeling sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha thamani na kinaheshimika, na pia hata mtu wa hali ya chini, hata muuza genge akiangalia picha zangu anajua kwamba huyu ni model, maana picha za ujumbe unaona zinaelimisha. Lakini wale wengine they just do it for fun, yani wanafanya fanya tu, yani hawaeleweki wanafanya nini. Kwa hiyo mimi naona mimi nafanya vizuri zaidi kwamba siwezi kutafuta kiki kwa mtu yoyote yule.
Kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu ambayo ilikufanya uingie kwenye industry ya fashion, kwa sababu uliona kama vile baadhi ya models hawafanyi matakwa yao, wanafanya vitu ambavyo viko nje ya mipaka ya modeling.
Modeling nimeingia kutokana na kwamba nilipenda, umeona. Lakini katika kupenda kwangu nikaona kwamba what should I do ili nifike mbali zaidi. Maana mimi ukifuatilia mamodo wengi Bongo, ukiuliza labda wewe unafanya modeling kwa ajili gani, wengi hawajui wanafanya modeling kwa ajili gani. Yani they just do it kwa ajili watu wanafanya na yeye anafanya. Lakini mimi nafanya modeling kwa ajili ya kwenda international na pia kwa ajili ya kuitangaza nchi yangu. Lakini katika kufanya huko nimeangalia kwamba watu walikuwa wanafanya vipi na mimi nitakuja na kitu gani cha tofauti ili niweze ku take over. Ndio maana mimi ukaona hamna model ambao anapiga picha za ujumbe kama mimi. Napiga picha za ujumbe, nafanya vitu vya aina nyingi, umeona. Kwa hiyo mimi nimekuja katika industry kwa mapenzi, lakini nikaja katika kutaka pia kubadilisha, maana modeling inakuwa ni uhuni. Maana ukiangalia hata vibenteni watu wanaotoka na madada mabongo, madada bongo movie na nini, wengi wanaonekana ni mamodo. Kwa hiyo like modeling inakuwa inachafuka, yani industry inachafuka. Kwa hiyo mimi najaribu kufanya vitu vingi vya tofauti ili kusafisha ya.
Kwa hiyo wewe uko kwa ajili ya kusave industry ya modeling ili isiweze kudumbukia kwenye mtaro.
Yeah, kwa ajili ya kusave industry na pia kwa ajili ya mimi mwenyewe mimi na industry nzima kwenda international zaidi. Yeah.